Kila nikimtazama na kumtafakari ama kuyaangalia maisha ya mwanadamu, naona ipo kasoro kubwa, na si binadamu tu, bali yule ambaye amesibiwa na mambo ambayo hayajapewa nafasi na uzito katika jamii yetu. Bali si uzito tu, yani hata nafasi ya kuyasemea ama kusikika imekuwa ni nadra, lakini ukiangalia kiundani mambo haya ndiyo ambayo yamechukua nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu. La si hivyo, watu wanapitia mambo na vitu ambavyo au mikasa mbalimbali, mauzauza, vitu ambavyo kiujumla ama jumla yoyote hakuna aliyesalimika katika watu. Yani miongoni mwa sisi watu wengi katika mauzauza, mikasa na mambo ambayo yapo katika siri, maradhi ya sirini, hakuna aliyesalimika katika sisi viumbe, isipokuwa ni katika watu wachache. Elimu kuhusu mambo ya viumbe, majini, marohani, pia hata uchawi ni hitajio kwa kila mmoja wetu. Afahamu elimu yake, ajue mambo haya yanasibuje, lakini ajue namna ya kujitibia na kadhalika. Kwani imekuwa ni dharura sisi kuzungumzia mambo haya, kwani mambo ambayo yameikumba jamii yetu. Leo ukiangalia leo sisi ambao tunajiita wacha Mungu ama waumini wawe wa dini yoyote, lakini tumesibiwa na kitu kinaitwa ushirikina. Kwa nini tunauendea ushirikina ama kwa nini tunaendea uchawi? Ni kutokana na kwamba haya mambo, kuna mambo ambayo yanawakuta watu na imani zao na elimu zao na nafasi zao, mambo ambayo si ya kawaida, na wanapotafuta ufumbuzi kwa wale ambao wenye kuwaongoza katika dini hawapati ufumbuzi. Unapotafuta ufumbuzi katika jamii, ingekuwa hizi elimu zinazungumziwa kwa wingi, basi ingekuwa ni jambo la kawaida, na yawezekana panapozungumziwa elimu kwa wingi, basi hata suluhisho hupatikana kwa urahisi, na sehemu za suluhisho huwa ni sehemu ambazo ni nyingi. Ajabu za leo, wengi huingia majaribuni kwa kuogopa au kwa kuyapa mgongo mambo ya maana kabisa, na wakaona kwamba hawana haja nayo, wakayapinga hadharani, lakini wakayafuatilia chini chini, wakayapinga mbele ya kamera, lakini wakayafuatilia nyuma ya kamera. Yaani mtu husimama akasema mimi siumwi, mimi hakuna lolote ambalo mimi huliofia, lakini akitoka nje ya kamera hutafuta kinga, hutafuta gadi, nani wa kumgadi na haya mambo. Hasa yawezekana ikawa ni miongoni mwa dalili za unafiki, dalili za unafiki. Na si kwa watu bali hata jamii kwa ujumla. Yaani si kwa mtu mmoja mmoja, hata jamii. Leo ukikuta kijiweni watu wanazungumzia habari za ruhani, ukuti au khudamu, yaani sehemu 1000 utakuta 2 3. Na yule atakayekuwa akizungumzia haya mambo kwa upana ataitwa mchawi, lakini atashangaliwa. Lazima watu wamshangae kwamba watu hawataki kusikia kuhusu nature, watu hawataki kusikia kuhusu jadi, watu hawataki kusikia kuhusu mila na asili ya mtu. Hauwezi ukasema kuzungumzia mzimu dhambi. La, hapana, si dhambi. Je, unauzungumziaje? Kwa hiyo tusipinge kitu kwa nadharia, hali ya kuwa jamii inahitajia sana haya masala watu kuweza kuyafahamu kwa mtindo mmoja. Watu huhisi labda ni uchuro au kujitia mkosi tunapozungumzia labda habari za jadi ama habari za mila na asili, na watu wengine wakaenda mbali wakasema huo ni ushirikina. Kwa mantiki hiyo inajulisha katika jamii yetu kwamba ni namna gani watu wanapata tabu, hasa watu ambao wamesibiwa na haya maradhi ya kimarohani, wamesibiwa na haya mambo ya kihudamiati, wamesibiwa na haya mambo ya kijadi, wamesibiwa na haya mambo ya kimila. Mfano mdogo mimi nitazungumzia HIV, ukimwi. Sisi tunaambiwa, mimi wanatuambia leo wazee waliokuwepo, wanasema ukimwi Na tusiende mbali, nasema kuanzia tu mwaka 2005 kurudi nyuma, ulikuwa ukisema ukimwi unaonekana umetukana tusi kubwa. Yaani uende kwa sehemu hata kwa wazazi useme ukimwi, useme tu ukimwi, kitakaliwa kikao cha familia kurekebishwa, kwamba usemwe kwamba wewe umepituka, wewe umevuka mipaka, umechupa mipaka, kisa tu umesema neno ukimwi. Kwa miaka hiyo kurudi nyuma, 2005 kurudi nyuma, ukisema neno ukimwi unashangaliwa. Ukisema neno ukimwi unaonekana wewe umetukana, umetoa matusi. Kwamba sio kwamba watu walikuwa waumwi, watu wanaumwa. Tena miongoni mwa hao wenye kupinga msizungumze, wao wanaumwa na wanatafuta wapi watapata suluhisho la dawa. Kwenye 2000 unaambiwa 2000 na ngapi, tunahadithiwa 2000 na ngapi, watu walikuwa wanaona kwamba ni hatari kusema kwamba ukimwi ni hatari, lazima utazamwe kwamba wewe unatukana matusi. Lakini vipi ukimwi watu walipovulia njuga wakaanza kutangaza kwenye matelevision, wakaingiza kwenye mitaala ya shule, wakaingiza kwenye maprogram mbalimbali, watu wakatoka wakatengeneza makambi mbalimbali, wakachukua maklabu mbalimbali, wakaanza kupita nyumba hadi nyumba wanaelimisha kuhusu ukimwi, mabango yakakodiwa yakachapishwa kuhusu ukimwi. Umeona leo mtu wallahi, leo mtu akiwa na ukimwi, ongezeko la watu kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi yameongezeka, kwamba watu anaweza akaishi hata kama na ukimwi anaishi. Zamani ilikuwa mtu namna ukimwi ambavyo jamii imeuchukulia, namna ambavyo ukimwi jamii imeuchukulia, ikisemekana mtu ana ukimwi kwanza anakufa kwa mawazo, afi kwamba zile kinga za mwili zimeondoka, kwamba magonjwa yanamnyemelea, kabla ya huko atakufa. Ukimwi. Nilisikia fulani akiusema akikemewa, akiusema na akikemewa. Nimepata kisa. Ilikuwa mtu anamwambia wewe una ukimwi wewe, hivyo enda kumshtaki, kamtukana tusi kubwa, kamtukana. Leo ukimwi hata mtoto wa miaka 3 anasema ukimwi, naogopa ukimwi, naogopa ukimwi, ukimwi ni kitu simple. Hata leo imetokea mtu umeupata anasema ugonjwa wa kawaida, si kama ilivyokuwa malaria, homa, unaumwa, ugonjwa wa kawaida ukimwi. Ndatumia dozi hizi nini sijui wanazihitaji, sijui za kurefusha, sijui za kufanyeje, nitatumia. Lakini zamani mtu kuwa unakufa, mtu ukiwa na ukimwi unaambiwa amalizi 1 year, 1 year, mwaka mmoja hamalizi, kwa sababu hata nyanyapaliwa. Na nani anayesababisha anyanyapaliwe? Ni hawa watu ambao ukizungumza ukimwi wanakuona wewe mchafu, una matusi, wewe mzinifu, wewe sijui mpenda ngono. La, sasa leo ukizungumza habari za marohani Al Habiby popote, iwe hata kwa channel, mimi kuzungumzia hizi habari za marohani nimefuta idadi ya marafiki wengi. Miongoni mwa marafiki walimu wangu wamenifundisha wa madrasa na masomo mengine ya dini, na kati ya watu ambao kwa muda mrefu wameitwa washirikina ni mimi wallahi. Mshirikina, mchawi yule, mshirikina. Leo mtu akiona Al Habiby anavyokemewa, pengine na kikubwa kupita Al Habiby, hata nyanyuka katika jamii kusema, hawezi kunyanyuka. Kwa hiyo nasaha yangu, wito wangu katika jamii, jamani, wallahi tubadilishe mitazamo na tuchenji na tuone kwamba jamii ina haja zaidi ya kusikia kuhusu maruhani. Mbona haya madogo yapo makubwa kuhusiana na hizi elimu za maruhani ambayo bado hatujayatoa. Lakini je, ikiwa haya tumeyatoa watu wameyapokea kiasi hichi, hayo mengine tukiyatoa itakuwaje? Tunaangalia. Kwa hiyo jamii ina haja ya kusikia kuhusu ruhani. Jamii ina haja ya kuelewa na kufahamishwa kuhusu uchawi. Jamii ina haja na kufahamu na kufahamishwa juu ya elimu za makhudam na makhudamiati. Leo mtoto, wallahi billahi alazim, mtoto uweza kumwambia lala hapa, akasema naogopa kulala peke yangu kwa sababu namuogopa mchawi. Kwa nini amuogope? Kwa sababu ni mtu ambaye anaprotectiwa, ni mtu ambaye anahofiwa, ni mtu ambaye ikitokana mtu sema yule bibi mchawi, kaa kimya wewe. Yaani ndo hofu inaingia hapo. Mtu asema naogopa jini, Ulishawahi kumuona jini? La, hakuwahi kumuona. Madha? He? Leish, kwa nini anamuogopa huyo jini? Si watu wanavyomchukulia akizungumziwa, nyamaza kimya wewe. Unazungumzia habari za majini usiku saa hizi? Au we utakufuru. Majini walimkufuru Mungu. Ibilisi alikuwa ni miongoni mwa majini. La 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 la, hapana. Yahi, haya mabongo, huu bongo jitu tumepewa kazi gani yahi? Mimi hata shindwa hata kuelewa. Kuna watu wamesoma, ndio maana mimi nikasema sio kusoma sana ndio, yani sio kwamba mtu kuwa na elimu kwa kuwa kasoma sana. Pana watu ambao wamepewa elimu ndogo, wamesoma elimu ndogo, lakini wana maarifa makubwa na wana hekima kubwa, na kwa ile elimu ndogo na maarifa yao makubwa na kwa hekima kubwa, wallahi jamii inapata kufaidika kupita yule ambaye amejaza madigrii na mavitabu na manini, ikawa hopeless zero, hatufaidishi chochote. Elimu ile inamnufaisha yeye na mkewe au na mumewe na watoto wake, wakapata mshahara wakala. Elimu hiyo ya nini kwetu sisi? Leo tunahitaji kuwa protect watu ambao wanatoa elimu katika jamii ambazo zikamnufaisha mdogo na mkubwa, na si leo mpaka kesho. Miaka ya nyuma ili tena ilikuwa likizungumziwa. Tulikaa jana katika sebule tulikuwa tukizungumza, tukasema miaka ya nyuma tulikuwa wadogo sana. Tulikuwa tukipita, mimi nilikuwa mdogo kwa kweli. Ukipita sehemu unaona limebandikwa bango limeandikwa fataki. Fataki, fataki. Ile ili trend unaambiwa kwa waliokuwepo, lakini ilileta chachu kubwa. Ilileta chachu kubwa kwamba watu hawakuogopa. Zamani ilikuwa ikiogopa kusema kwamba kuna watu wazima ambao wanatembea na wanafunzi au wanawatongoza watoto wa shule, wanawatongoza vitoto vifaranga. Ilikuwa usiseme hivyo wewe matusi, usiseme. Kwani lipo alipo. Mbaya zaidi. Na tena hii issue si labda ni kwa dunia, nafikiri ni kwa Afrika labda. Ni kwa Afrika, si kwa dunia watu, si kwa dunia. Yaani hakuna haja kuzungumza neno sex kwa wenzetu mbele ya watoto. Sex, kwani sex ni kitu kipo? Hakipo. Sawa na miaka 5 hatakikuta, hata kuja kukikuta. Atakikuta au hata kuja kukikuta. Atakuja kukikuta. Sex. Maza tusizungumze, maza tusifundishe kwamba sex education isizungumzike kwa YouTube. Wallahi mimi naona kuna haja ya kuzungumzika. Ipo haja. Tena mimi nazungumza na watu wa Ulaya. Watu wa Ulaya, watu wa Uingereza wanasema asilimia kubwa Ulaya, hizi nchi za London za Uingereza, watu ambao wanafanya kazi za umalaya, biashara, sex business, asilimia kubwa ni watu kutoka Afrika. Si wana ulimbukeni navyo. Si wana ulimbukeni navyo. Asilimia kubwa ya watu ambao ni malaya wa Uingereza, malaya wa Ulaya, asilimia kubwa, sijasema wote, asilimia kubwa ni watu kutoka Afrika. Kwa nini? Mtoto kaishi hapa, kaishi miaka yote, anafichwa fichwa, anafichwa, aambiwi, afundishwi. Na shuleni mtaka kufundishwa. Nakumbuka mimi niko darasa la 6 kufundishwa hii sijui kubalehe, sijui kuvunja ungo, yani fungeni madirisha na msiseme fungeni madirisha. La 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 la, wallahi subhanallah. Na tena kuna baadhi ya wengine wakatolewa nje kwamba wewe utaenda kuropoka nje, wewe toka. Nenda nje. Umeona hizi mambo? Toka wewe, nenda nje utaropoka, utasema mwanamke huwa anatokwa na maziwa, wewe toka. Kwani sitayaona? Utatoka wewe. Akishatoka yule mshamnyima elimu. Matokeo yake tatengeneza wahuni, akija kesho kaonja. Ni hivi, anakuwa ni mbokeni sasa. Ya madha ya. Wenzetu wameweka mambo wazi, ni sisi mtoto aficha ficha. Tuzungumze kuhusiana na uchawi, ndio jamii yetu, uchawi upo. Inawezekana wachawi wakabadilisha ratiba, tulikuwa tukiona hata mchana wakirukaruka, maana ni elimu ambayo ipo. Kwa nini kitu kitaonekana kwamba ni cha ajabu? Tumekiprotect, yani sisi tunaya protect maradhi. Watu wanarogwa, warogi, watu wanarogwa. Mtu kidhani leo alikufa kwa uchawi, kwa kurogwa. Msiseme nyewe, msiseme. Msiseme kama watoto wanajua ndani ya nyumba kama baba yetu alikufa, alirogwa, alikufa kwa uchawi, karogwa. Karogwa. Alafu nasema msiwaambie watu nje. Unafikiri watoto wataogopa uchawi kiasi gani?
Wataogopa uchawi kiasi gani? Na asilimia kubwa watu wanaogopa uchawi, hata Mungu hawamuhofu wallahi. Kwa sababu tena wewe ambaye unasema watu wasifundishwe kuhusu uchawi, kuambiwa ukweli kuhusu uchawi, ukweli kuhusu marohani, ukweli kuhusu mahudamu, ukweli kuhusu majini, wewe ndio mshirikina, kwa sababu unamshirikisha Mungu kwa vitu ambavyo vipo kaviweka mwenyewe. Yahe, hebu sikiliza, wewe ndio unamuhusisha Mungu. Hatujasema rohani Mungu, hatujasema khudamu Mungu, hatujasema jini ni Mungu, la la la, hapana. Lakini tunahitajia kujua, kwani sisi shamba linatupa mazao, linatupa mahindi, shamba linatupa korosho, shamba linatupa matunda. Tunasema shamba ni Mungu, tunasema shamba linatupa riziki. Allah atabakia kutoa riziki pale pale. Mungu ndo mgawa riziki, lakini riziki ni process. Riziki ni process. Hebu angalia aya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri was-sala inna Allaha ma'as sabirin. Miongoni mwa watu wa tafsiri wanasema, miongoni mwa wanawachuoni tafsiri wanasema, Allah aliposema sta'inu bis-sabri was-sala inna Allaha ma'as, shikamaneni na kuswali na kusubiri, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Lakini wakasema unapatwa na ziki, hiyo subira ni kufanya kazi. Shikamana na kuswali na kufanya kazi pia, Mungu utamkuta mbeleni. Hiyo subira iliyozungumzwa, sema hali ngumu, mimi sioi, natamani kuoa, mimi sina uwezo, hali ngumu sana. Mimi nitakuwa na swali vipindi vyote, lakini nalala nyumbani. Huyo mke utampataje? Huyo mke utamlisha nini? Utamvesha nini? Subira iliyozungumziwa, subira ile, subiri katika kazi. Bosi anakutukana, subiri. Bosi anakusema, subiri, fanya subira. Lakini aliyekuwa waswali, washikamana na ibada. Na mimi hata sijui jamii yetu, sijui jamii ni watu aina gani. Yaani pana watu wengine unaona, unaweza kudhania labda ni watu ambao elimu zao, yaani sijui mabongo. Wallahi mimi niseme kitu kimoja jamani, mimi hata mnichukie dunia nzima, hata wakanitenga, nafahamu mimi ni Muislamu na mwabudu Allah katika tauhidi ya kweli, lakini sitoacha kusema ukweli. Wana maruhani wapo na wapo wanaoteseka na maruhani, na wewe unaweza kuwa unayepinga ni moja wapo, au unanisikiliza ni moja wapo, kwani urongo? Majini wapo na watu wanaosumbuliwa na majini wapo, lakini na kadari za Mungu ziko pale pale. Jini atakapokuwa taki, nasema hata Mungu alipanga kuwataki, lakini nasema jini anapanga kama kupanga. Kwani kuna wangapi ambao wanasoma dua usiku? Wengi yuwasoma dua ayatul, wangapi wanasoma Ayatul Kursi na wakakabwa usiku na wakakutwa na mashetani? Tambueni, uchawi pia ni mtihani. Mungu katuletea huu uchawi pia uwe ni mtihani kwetu, kwamba mtamkufuru ama mtamshukuru. Wallahi mimi hata anashinda kusema, hata mada yangu niifungie hapa. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana, walhamdulillah rabbil alamin. Alhabibi Yahya At-Tanzani, wa jazakumullahu khaira.